Na kelele, maroho mabaya, au watu waokoke. Haleluya!
Amen.
Na duka baya zifungwe. Kanisa zetu sasa kokote ziko, endea mlango baya. Kokote ziko, endea mlango baya. Kokote ziko tuko na branches zinazunguka na watu wanazunguka. Funga hiyo mlango. Funga, funga haraka hiyo mlango ya kule kwingine hii ni. Sasa weka ya tatu ya kwanza pale juu kuburi, weka kuburi. Mamu mwanake wako guthinĩtie mũno, tũtingĩmũteithia ũndũ ũngĩ ithuĩ. Funga. Ukifungia hapa itafungika physically na huko. Bwana asifiwe. Ya juu funga, weka kuburi. Hii ni ya katikati weka. Wanafungaga sana. Hata ya chini weka kuburi. In the name of Jesus. In the name of Hii ingine na huko nje kuna ya right.
Jesus.
We, kuna ingine inafaa kusukumwa na ndani, mtu akiwa nje na huko nje na huko nje. Hebu shika hiyo mlango. Ya na huko sasa kuko kwingine Kenya na kwingine. Haleluya.
Amen.
Tumediru na mwihoko na mlango moja ya na huko nje kanisani. Sasa tuende ya nje, ya nje, kanisa zetu za nje siwe na amani. Shika hiyo mlango. Enda nayo sasa, enda nayo funga. Ni koji ya juu funga na kuburi, funga koji hiyo, funga hiyo koji. Ni weka kuburi. Kuburi nono weka. Katikati weka kuburi, funga koji hiyo. Kuburi nono weka. Weka kabisa. In the name of Jesus. Na ushonere hapo na melody wasifungue tena wimba trrrr. Msalimie mwambie rrrr. Hiyo ni melody kama bati hapo pale chini kama bati, waya kama bati kila mahali kama bati. Weka ya chini, weka ya chini pale koji. Ni weka chini pale, weka kuburi mnono pale ah. Ni sasa kote weka koji, weka kama bati na uchomere. Sema wao kwisha.
Kwisha.
Sema hiyo ni biashara baya kwisha.
Biashara mbaya kwisha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi na ushangilie. Piga Yesu makofi na ushangilie. Piga Yesu makofi na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni. Kuna watu wanatumia mipira maishani mwao. Kuna watu wanaenda haja ndogo na mipira, haja kubwa na mipira. Kila saa ni kubadilishwa kubadilishwa. Haleluya.
Amen.
Nataka tung'oe hiyo mipira. Shika watu sasa, shika watu sasa. Washike sasa, washike, washike. Spiritually unawaona wewe. Unawaona wewe. Ng'oa hiyo mipira na ikabiri, ng'oa hiyo mpira. Ng'oa, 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 ng'oa hiyo mpira. Ng'oa yote, ng'oa yote. Ng'oa hiyo mipira. Hiyo mipira ng'oa. Ndani ya wazee ng'oa. Ndani ya mama ng'oa. Hey!
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ng'oa kabisa hiyo mipira.
Amen.
Hiyo mashida yote ng'oa. Ng'oa hiyo mashida yote. Ng'oa hiyo mashida. Ng'oa hiyo mipira. Kwa hiyo mfereji. Hey! Haleluya. Umekwisha ng'oa? Yote iko kwa meza.
Yes.
Iko kwa meza.
Yes.
Haya, 1 2 3, rudisha sasa venye mwili unafaa. We na mdomo wako fanya. Rudisha hiyo mwili, rudisha hiyo mwili. Rudisha hiyo mwili, rudisha hiyo mwili, rudisha hiyo mwili. Rudisha hiyo mwili vizuri ipone. Ngoja apokee kwenda haja mzuri. Sasa akienda hosi mahali ataenda, hiyo mifereji itarudishwa, hiyo shida itakuwa tena. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu wako hapa na anajua anatumia dawa mpaka wa leo, ama mtu wao anatumia dawa mpaka wa leo. Hai, hii quickly, hii quickly, hii quickly. Wewe uko hapa unajua kwenu mnatumia dawa, ama kuna mtu anatumia dawa. Here very quickly, here very quickly. I want to pray for those people. Wewe unajua unatumia dawa kila saa, yaani ninyi kana andũ anyu ni nyinyi. We, hebu nione mtu anatumia hapa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anatumia yeye mwenyewe. Wengine ni we dada, unatumia ya nini wewe? Unakunywa ya nini? Dada, unakunywa ya nini? Eh? Mungu imefanya nini dada? Eh. Ulirogwa ukarogeka kwa nini? Ulirogwa ukarogeka kwa nini? Kwa nini ulirogwa ukarogeka? Kuja hapa dada. Sababu nikikuombea utapona. Angalia. Ile maro inafukuzagwa ndani ya watu wanapoombewa. Huwaka inaenda uko katika jangwa, inakaa mahali hakuna maji. Inakujaga inarudi kuangalia mahali ilifukuzwa huko namna gani. Unaenda church mahali dada? Uko mgeni hapa leo? Ni mara pili ulikuwa hapa Sunday? Eh.
Ndefu yule mmoja. Okay. Sasa mguu umefanya nini?
Nafika mahali inanishika, sasa siwezi tembea.
Okay. Inakushika huwezi tembea. Sawa, lazima tuombe hiyo jambo. Wewe huyo mwingine nani? Haleluya. Mama unatumia dawa za nini kuja hapa mama? Ate? ARV. ARV. ARV ni ile ya ukimwi na njia fupi. Ngai no nyaguo na mena thina we tigo watu we. We sasa ukipimwa damu yako iko na ukimwi? Ulipewa kwa nini? Ngai. Ni ndamaka. We, mũrimũ ũcio tondũ ũkĩra we hiyo ugonjwa hata kama inaambiagwo mũtumia to no ũtue na uge ũguo. Nona ngoma nĩ ithaa thĩinĩ wa andũ biũ. Mam. Umeikunywa muda mgani? We, let us be serious in the Lord, my friend. My friend, letani, hebu simama juu kila mtu mahali yako. Ngojeni tuwe serious na Mungu. We no serious we, mtu anaweza fikiria hapa tuna kasarakasi fulani, lakini sikiliza mambo hapa. Huyu mama amekunywa dawa kutoka 20 tuona na ndio zimemdumisha uhai. Lakini shida yenu wengine hapa, hii magonjwa mazito mazito na mashida, mkiombewa hamdumiki kwa Mungu mama. Kwa nini watu wadumiki kwa Mungu? Naona leo nimekuja, we leo nimeletana na mama fulani, niliombea bila katoto 9 years, 7 9 years akapata katoto. Ina leo hata nilimuuliza unaenda church, sijui ameelekea pande gani. Pale huu wa moganire. Imagine roho mbaya ifukuzwe, alafu mtu atulie kwa Mungu. Sitarudi tu. Sikutakuwa kubaya. Mama, Mungu akikuponya utamwahidia nini? Niko mutungatira piũ tai na itherũ. Tondu haha utungatira Ngai githĩna kĩu nĩgĩcoka. Na nimesema hivi, tumeimba hivyo tukasema waweza, waweza, waweza Mwokozi,
Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza mambo yote. Shida hizi dawa ni ya kwamba kuna mahali zinafikanga zinakataa mwili unazikataa.
Mwili
Unapozikataa maisha inakuwa magumu, na watoto wanaachwa na wazazi kwa wadogo na wakiwa na maisha isiyo yao. Inua juu mkono namna hii mahali uko, inua juu mkono mahali uko na uelekeze na huko mtu wa Mungu. Huyu mama kama atafuata Mungu lazima uponyaji upatikane.
patikana
Sisi tutafanya yetu na atapona. There is God in heaven.
in heaven.
Naye afuate Mungu, mambo yote iwe mazuri. Hey, waweza, waweza, waweza Mwokozi.
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, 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 waweza Mwokozi,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza mambo yote. Waponya,
Waponya, waponya,
waponya, waponya Mwokozi,
waponya Mwokozi, wewe waponya, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu.
waponya magonjwa yote. Elekeza mikono yako na hapa kwa umama. Jehova, wewe si ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yes. Yes, Lord.
Uliumba mbingu na ukaumba ulimwengu Jehova, ndio tu tunasiona tunakutukuza na tunakuinua Mwokozi.
Yes. Ndio Redeemer.
Huyu mama amekuja kanisa siku ya leo na amekuja wakati wa ibada na shukrani Mwokozi.
Yes. Yes.
Ndani yake umemuona Jehova Jireh, na kuna ukoma ameishi nao kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Ukoma ambao unaitwa HIV AIDS Jehova.
Yes.
Ni roho ambayo inaushaga mtu na mwovu shetani, ni maroho mabaya ya kuzimu Jehova.
Yes.
Na ushako maisha ya mtu ididimie na atumie madawa mpaka imumalize Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Kutoka siku ya leo Jehova Jireh, hii roho ya ukimwi iliyo ndani yake, hii madawa ametumia muda mrefu, hii roho nimeinyamazia leo.
Yes. Yes. Ndio Jehova. Katika jina la Yesu.
Nimeinyamazia hii roho.
In Jesus.
Nimeiangamiza.
Katika jina la Yesu.
Nimeiharibu.
In the mighty name of Jesus.
Rabashikarababu. Rimashakarababoria.
Yes.
Hii pepo na hii roho iangamie, itoroke. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. In Jesus.
Wewe roho mbaya. Aya, utoke, toka, toka, toka.
Katika jina la Yesu. In Jesus name.
Piga watu makofi mazuri.
Karababa.
Ndio Jehova.
Rima shikarababorea.
Ndio Jehova.
Wewe uliingia kwa damu ya mama, ukaingia kwa mishipa.
Yes. Yes.
Toka ndani yake.
Katika jina la Yesu. Yes.
Move out of this lady.
Jesus mighty name.
Ondoka ndani yake. Enda ukipiga nduru habaya.
Katika jina la Yesu. Yes.
Roho mbaya toka. Enda ukipiga nduru.
Katika jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
In Jesus name.
Toka, toka.
Katika jina la Yesu.
Toka, toka.
Jesus name.
Ondoka hapo wasege, wasege tehera hau. Wasege tehera hau. Ngoma ici nginya haha ukorwo waine wega na Ngai. Ũkũinũka na mũkingo nĩ haha. Haleluya.
Amen.
Wewe roho mbaya ukimwi.
Yes.
Umesumbua mama muda mrefu.
Yes.
Ulirushwa ndani yake umwaibishe.
Yes.
Leo ni siku ya shukurani na ni siku ya mapepo kufika mwisho na maupepo kuondoka.
Yes. Yes. Ndio.
Ondoka na mama. Wewe roho nyoka, wewe mchawi, toka ndani yake.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Toka ndani yake. Nimesema wewe ukipiga nduru sasa.
Katika jina la Yesu. In Jesus name.
Tapika, tapika, tapika. Tapika ukimwi.
Katika jina la Yesu.
Tapika ukimwi.
In Jesus name.
Tapika ukimwi.
Katika jina la Yesu.
Tapika ukimwi.
In Jesus name.
Tapika ukimwi hapo, tapika ukimwi.
Katika jina la Yesu.
Tapika ukimwi.
In Jesus name.
We, tapika ukimwi.
In Jesus name.
Tapika ukimwi. Tapika, tapika.
Jesus. Katika jina la Yesu. Yes.
Hey. Hey. Ulitoka wapi wewe? Ulitoka wapi ukaja ndani yake? Hey. Hey. Wewe ya pusi wewe. Ondoka ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka ndani yake. Enda ukipiga nduru.
In Jesus name.
Enda ukipiga nduru satani.
Kwa jina la Yesu.
Enda ukipiga nduru satani.
In Jesus name.
Enda ukipiga Tapika, tapika.
Yesu.
Nataka ukimwi toka.
Jesus name. Katika jina la Yesu.
Toka ukimwi toka. Mwaga hapo.
In the mighty name of Jesus.
Mwaga ukimwi hapo. Mwaga ukimwi chini.
The name of Jesus.
Hiyo roho toa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toa, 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 toa. Toa, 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 toa.
Jesus name.
Toa kwa mishipa.
Katika jina la Yesu.
Toa kwa mishipa.
In Jesus name.
Toa kwa nyama.
Jesus name. Katika jina la Yesu.
Rrrr, toa, toa, toa yote.
Jesus.
Toa ukimwi. Toa ukimwi.
Jesus name.
Nataka yote chini.
Kwa jina la Yesu.
Yote chini.
Jina la Yesu.
Ukimwi chini. Toa ukimwi chini.
Jesus.
Ah, toa kwa mishipa shida yote.
Katika jina la Yesu.
Toa shida yote kwa nyama.
Jesus name.
Toa shida yote kwa damu.
Katika jina la Yesu.
Ah, toa yote kwa damu.
Jesus name.
Toa yote shida kwa damu, toa yote, toa yote, toa yote.
In Jesus mighty name. Yes.
Toa, toa, haitatoka. We, kwa miguu, kwa vidole. Everywhere in your stomach.
Jina la Yesu.
Kwenye dawa zimeenda muda mrefu, zitoke zote.
Jesus name.
Zitoke zote. Umesimamiwa na dawa muda mrefu. Toa, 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 toa ukimwi, toa ukimwi.
Jina la Yesu. In Jesus.
Toa ukimwi yote chini. Toa ukimwi yote chini, yote chini, yote chini. Kwa vichwa, kwa kichwa. Umemweka mafikira mabaya muda mrefu shetani. Hiyo mafikira ondoa. Hiyo mafikira mabaya ondoka. Hiyo mafikira, natangaza mafikira ya biashara, mafikira ya kuendelea.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Ondoka shida. Ondoka ubaya. Hey, natangaza jina la Yesu. Hey, waweza. Waweza.
Waweza, waweza Mwokozi, wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza Mwokozi. Waweza mambo yote. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, waweza, waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Mwokozi. Hao watu wote ambao walikuwa hapa na kunywaga dawa, I want them here. Dawa sio mzuri muda mrefu, my friend. Kunywa dawa sana sio mzuri. It means that you are repairing the body. After much repairing, na ngoja nikwambie, na watu wa roho hapa ndipo mnaangukia mtihani kabisa. Hapa nitawaambia siwafichi. Tuliambiwa hapa na mwalimu alitufunza English service ya kwamba have your time with God. That means what? Nikikuombea hapa, usiende just kurelax. Tomorrow, the day after tomorrow, have your time with God somewhere. Hallelujah.
Naweza kukuombea roho mbaya iondoke, iwe haitaondolewa na maombi. Mungu ako na uwezo wa kukuripotia utafanya nini iondo.
Iondoke.
Shida yenu hapa mkija kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ni kudhani maombi inapoombea ati yote imeisha na umeanza sasa maisha kutajirika. Sijui ndio naona waimbaji wengine hapa akina Rahabu. Wewe Rahabu hapo wapi leo? Eh? Na Rahabu ni mwimbaji na ni mzuri na ninampenda, hata anapendwa na Mungu. Lakini waimbaji wako na shida Kenya. Tena ni waimbaji wako na shida.
Waimbaji wako.
Waimbaji wako na shida. Kwanza huu wengine hapa kwa kanisa nimeona hata wanaimba nyimbo za wenyewe, hajakuwa na zao. Na no kare no aretia mundu. Mundu aina ciene nicio aratutongoria nacio haha. No aretia. Nini andũ igana we ni wabe we kuja hapa wa Virginia. Pastor Julius. Huyu alikuwa anafanya kazi zake huyu. Alikuwa anafanya kazi zake. Na mimi kama mchungaji Njoroge nikamuombea Mungu. Nikamuombea ruhusa mbinguni sababu ni kumushikanise kazi from Monday to Monday. It is not God. Bwana asifiwe.
Amen.
It is not, na huko ni kuombeswa sanamu.
God.
Nikamuombea na kazi ya Sunday ikasimama na akapewa nafasi ya kumwabudu Mungu wake. Niliombea wa Jose, wa Jose yake siri na namna gani ikaisha. Ni gĩcunjĩ tũraruta wa Jose, ndionire tarĩ gĩcunjĩ. Tondũ wĩra waku ũrathirire rĩrĩa Ngai ararũa kanitha nĩkĩ? Unajua hii kanisa kuna kichungi kikubwa sana. Sio tu cha kuchunga watu, kuchunga mpaka wengine. Kuna watu wamekuwa na kazi zao na sio hawajakuwa waaminifu na fungu la kumi, matoleo. Kanisa wengine ni kelele. Ugocoka ukiona hau thĩ umenye ni kũrĩ ruo. Kama unapewa kazi unainuliwa, we kazi ya Mungu chairman anasumbuka italipwa namna gani? Wewe uko na 200 kwa mfuko hujaregister kwa hii kanisa na unaambiwa register ukubalike hapa, unakuja kusimama hapa bila kuwa registered na kelele zako, alafu ukitoka hapa na tena uko na nguvu, tunakukosa kanisa, tunakukosa kanisa. Why? Ni mwaga kujaga niki wanyakioko maire nyinga ta ama magigata matigara. Ndageri kumugaira neema ya Ngai mutiragaikira amwe. Mutiragaikira. Tondu kwanja inyuĩ amwe nĩ akora, nĩ mĩkora ya mbia. Amwe gũkũ akĩrĩ mĩkora. Tondũ ũcio ũngĩrutangaga mbeca atĩa gũkũ, ta mũndũ ũrutangaga mbeca atĩa gũkũ? Okorwo nĩ ũkoretwo wĩ faithful na gĩcunjĩ na kĩrĩa Ngai akũhete, Ngai akũrathi. Rĩu ahunjia kwa amwe ĩ, thumbũri theri ĩ, tena ũcio ũngĩ thumbũri.
Glory.
Umeikaa na watu subua. Ni sababu hii madhabahu imepanuliwa na huko. Mimi nikaa hapa peke yangu, ni mimi niliitwa. I'm the founder of Emmanuel. Sababu nimekuwa na wachungaji wengine hapa, hata wengine ninawaita na hauwaoni tena, hauwaoni tena, na wengine hata hamkutani tena. No okorwo ũrenda gũkua tao nĩ mũrĩcemanagia nao. Okorwo ũrenda gũkua tao. Kuna wengine unakuta mtu ni pastor na kakasi. Hata leo nimepitia kona tofauti nikagundua ni kweli na ndivyo kuko. Kuna mapasta wangu ambao wanaamukia tu kasi ovyo ovyo sana. Kwa moga ni kanitha to mundu aũcabire na hawa akiri. Nimeenda kuweka Sunday nilikuta huyo pastor. Leo nikaenda hapo nikakuta imefunguliwa, hata nikapewa nikakuta watu kadhaa wakaniambia wamekunywa chai hapo. Tena ni ishindwe. Msalimie mwambie ishindwe. Nerwa na ambiwe na mtu mzuri na mtu anamjua asivuke hoteli tena, hatumjui kama Emmanuel. Ndakana hivi na wewe ndaka aendie madathi nginya Sunday. Huyo sio mama ati tumeanzana na juzi kana yeye na yeye kama wewe. Wengine hapa kuna miaka kadhaa, tatu, wengine miezi. Huyo niko na yeye kutoka 2010. Huo kone wewe kwa ya hoera ucio. Shora we Pastor Rose na Pastor akwa. Ndamwe gĩbarũa mũngĩigua no mũmũkore mũmũhoerere. No mũmũhoere mũcoke mũmwethere kanitha arĩthomaga not Emmanuel. Anywhere Emmanuel iko. Tell your neighbor enough is enough.
Enough is
Hey, simusalimia mwambie enough is enough.
enough is enough.
Na kama humjui ni nani utauliza neighbor. Pastor wa kanisa kama ina anaonyesha kwa watu wake wa kazi kuamkia kibarua. Na ni sadi kuwa pesa watu sanamu. Na anakuja hapa anasema nasikia kutii reverend, nasikia kunyenyekea. Nilisema wakati wa revival, wewe usikia kunyenyekea na kutii wakati hawatasikia. Mnajua mimi mnaona kama ni unabii wa mchezo mchezo. Niliongea ikasema kuna watu wanakujaga hapa utoe ushuhuda, nasikia kunyenyekea chini ya Reverend Njoroge, nasikia kutii na wakati hutasikia. Tumeanzana na yeye bali, tulianzana na yeye bali wapi? Wa Mwangi. Na igoro matangĩtonga no nĩkĩo andũ matangĩka atĩa?
Ndaiga pastor tondũ gũtirĩ hihi mũndũ takĩmũĩ rĩ. From today sio ima. Nimemkuta akiwa amefungua kazi yake inaendelea. Kama leo hangefungua angesamehewa. Tero lipa leo. Leo ndio ilikuwa ina mark her end. Nilienda pale nikasuguka sana. Hakuniona nikiwa mbali kabisa. Na nikaambiwa na mama area hiyo anafunguaga Sunday zote. Ile hoteli ukiona haijafunguliwa Sunday, mambo kama hayo. Hii siwezi kubali nakuwa na pasta amenikaribia hapa na sio yeye tu. Emmanuel mtajua hamjui. Sinaona ninatembea kote. Najua hamjui. Nakuta kuna wachungaji hapa nikifunza kitu, nikiongea kitu, wao wanaenda huko kuipika. Emmanuel am the founder. Mimi ndiye nili wapi bibi yangu? Wapi Pastor Rose? Siringi ati sababu mimi ndiye founder, hapana sina maliko. Wapi bibi yangu? Bibi yangu kuna wakati ulifika nikamwambia chukua kalamu sasa, chukua kalamu sasa. Nasikia kitu ndani yangu. Andika Emmanuel. Ni aliandika hiyo jina kwa kalamu. Andika Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Na Mungu akaniambia sasa uambie watu kanisa inaitwa hivyo. Na nikiondoka Mungu akaniambia kanisa hiyo wamama vitambaa kichwa lazima. Namba 2, utakatifu udumishwe. Udumi? Tena neighbor, utakatifu utaangaliwa. Musalimie mwambie utakatifu utaangaliwa.
Takatifu
Mwende bai mwere ni ukorora thingu mundu wa Ngai.
Nĩũkũrora ũthingu.
Ni ukorora. Kwa andu mamenete biũ. Kuna kanisa zetu zingine nimekuwa nikipiga. Kuna wamama hapa kwa kanisa zingine zetu. Wameiolewa, wakatupa mabibi bwana zao kwa sababu ni walevi, sijui wanafanyaga, wanataka kuolewa tena na washikanishiwe Emmanuel ya nani? Nilisema mchungaji yote amechokeshwa na barua aniletee barua. Otherwise, what I say no, it is no. Na hii Biblia utanifunza kusoma. Tena niba tuelewane vizuri. Kama umeiolewa, nirudi kwa bwana yako. La si hivyo tukae hapa na ama tugoje uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mzee kama ameioa, wazee, nimekuwa na wengine hapa. Kama mtu ameioa na ni mzee na ameikuwa na bibi. Haleluya. Kukaenda hivi hivi, pengine ukakuwa na shida na ukakuwa na separation. Na hata kama mtu alienda akaoa ama akaolewa, wewe ukiwa hii kanisa ni lazima tupigane vita kilicho chako sio kingine, kilicho chako kirudi. Tell your neighbor get that. Sasa niko na wachungaji wengine mpaka unakuta mtu tunasumbuania hiyo laini sana. Njoke kũngĩ ndũngĩhũthĩra hakiri. Niĩ hau nginyĩte nĩ mũndũ wa kũhũthĩra hakiri. Wa mũgani witũ. Ti kũnuma kũu chairman. Nĩ ta kũnjĩra. Rĩu ti kũnuma. Ati kanitha ĩno ketarĩ bodi. Kanitha ĩno ndĩrĩ bodi chairman. Hii kanisa haina bodi. Wakati nimeita kuongea na watu wangu ama wachungaji na itanaga kwa hiyo na kesi nyingi tunadiriki nazo na chairman. Na hii kanisa ukiona kama nimekufinyilia kabisa ni kama sielewi maandiko na uone tumefikisha na mwisho, elekea Dandora. Ndio thitange kundu kuu. Hii kanisa ni I'm the founder, lakini kuna guka wa hii kanisa. Tena ũcio ũngĩ tũtigathumbũrane handũ mũno. Tena ũcio ũngĩ tanyita ũguo ũmũthĩ. Niĩ hii kazi lazima niilinde. Imagine mama kama huyo. Wapi mama Brenda? Mama Brenda. Pigia mama Brenda makofi mazuri. Imagine huyu mama kuja, mpigieni makofi mazuri mama Brenda huyu. Imagine we, pitie hii mlango ingine nimekupa ruhusa, pitie ingine mlango ama upitie tu hiyo. Huyu mama alikuja hapa na shimo kwa mguu, juzi tu shimo, shida kubwa. Uko namna gani mama sasa? Alikuja na shimo, si mnajua hivyo, na alikuwa aende hospitali karibu akakatwe mguu. Tukaomba, shimo ikaondoka na huyu mtu akapokea uponyaji. Wa leo anakuja hapa kanisani akiwa mzima. What a good God. Andũ mendaga gũthaũria Ngai ũyũ nĩkĩ? Wa mũgani. Andũ mendaga rĩu gũka njike kwenda kwao nine kanitha. Na anabii mwimenyerere mũno. Tero niba kama mnabii jihadhari sana. We, msalimie mwambie jihadhari sana. Mnabii in this church you are not the final. Unabii wote ukitolewa hata kama ni hoya, mambo ingine litimie lazima iradi kwa hii kanisa, kwa ofisi. Mambo kama ya harusi ama nataka kuolewa, you cannot be married there at the kichaka ama mahali mnaombea. Yote lazima iwasili hapa. Na kuna mnabii amenifanya nipigane vita mwaka mzima. Sijui nani alitabiri mtu ameolewa anafaa kuolewa tena.
Bare wathi mwaka mugima. Tondũ nĩ mũnabii waririe e mũrogene na ngoma. Tondũ ũcio nĩ kũmenyerera caitani. Rĩu ũcio ũkĩmenyerera caitani nĩ kĩ rĩu? Kwanza ndĩretigĩra ciamani. Katireni hiyo line ilitoka na mtu. Na mtu mpaka wa leo nimeishi kuambiwa ni Mungu alisema. Mungu mgani? Si ni Mariko hii inaongea Mariko. Hiyo laini nimepigana na sitaki laini. Nikisikia imetoka laini kama hiyo tena, nitajua kuna Mungu. Bwana asifiwe. Mariko 10:9 inasema hivi, 10:9. Sikiliza hapa vizuri na usomake hii. Hii nilinenewa na Mungu nikiwa kwa maombi. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asitengani. Hata nyumbani wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Wakamuuliza sababu alichanganyikiwa. Akamwambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Na mimi usiniambie ulikimbizwa na kisu ama na panga. Kwa nini wewe ulikubali kukimbizwa? Kama ulikimbizwa na hiyo boma hutaitaka na hutaki mambo yake, na ulikuwa umeoa, aidha ni harusi ama sio harusi, ukija Emmanuel nitupelekane mbinguni, sababu kukubalisha tena kuolewa na kuoa itakuwa ni kuzini. Tell your neighbor ni jambo baya sana. Na hii ndio imemaliza wachungaji wa roho. Hata kwa TV kuna wachungaji wanaelekea kwa shetani, wako kwa TV na wako na bibi wa pili, wa kwanza alitupa akaoa ati understanding. Metagwo tawari oria ati naonire kibibi ĩtagwo gĩtũ kinaitwa neonire ati gĩtũ neonire gĩtũ rĩu andũ a Ngai ati nĩareciririe alifikiri rĩu kari gweciria kĩũyũ. Ngoja nikwambie, boma ya mtu wa Mungu lazima aidumishe liwe liwa. Tell your neighbor liwe liwalo. Na ukiona pastor yote kama mimi, bibi yake hayuko kanisani pale, jiulize maswali mingi sana. Huyu wangu nimedumisha cha Mungu. Gũtũria ndũngĩra mũndũ gwaku hote andũ arĩa angĩ, tena ũcio gũtingĩhoteka. Mũgeithio mwĩre gũtingĩhoteka. Na waigua ndũkũhota gwaku okorwo nĩ gũtuĩka mũhunjia, nĩ wĩikare ũtahikĩte rĩngĩ, tũmenyage ndũhikĩte, no ti ũremwo nĩ kwene hote kũngĩ. Ukishindwa na Kimani huwezi jogo. Tena niba tuelewane hapo. Bwana asifiwe. Na sina shida wale ambao hawana mabwana na wameamua kukaa bila mabwana sababu ile mambo waliona, tunawakaribisha katika nyumba ya Jehova, tunawapenda na watatumikia Mungu na wagoje uzima wa milele. Hilo sio kinyito huo. Mwishamie mwambie shika hiyo maneno. Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema, Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema, hii mambo imeua wachungaji spiritually kabisa. Hata kuna watu wanasemaga kama kutaenda hivyo hiyo kanisa nitatoka. Siwende. Ni pasta mgani mimi nikukubalia ufanye ukahaba? Tutaombea boma yako irudi. Nani hakuona tukiombea msichana wa Tanzania? Nani alikuwa hapa tukiombea msichana wa Tanzania? Alikuwa amefukuzwa na Bwana na Bwana akaoa wawili. Akakuja hapa akiwa na roho mzuri. Akasema nataka kurudi kwangu. Tukaomba, alilala akiongea na Dimiko kule alikuwa anafanya kazi. Hata hakumaliza wiki. Alitumiwa fare, nikamwambia sikutaki huku tena. Ayo mpaka Tanzania na mpaka wa leo. Na hao mama walichapwa. Sasa sio kitu kehurithie para muro wa riũa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wale waliokwisha kuoa. Kwa hivyo ukioa, na nyinyi vijana munielewe, na wasichana munielewe. Vijana, hebu nione wanayuthi wetu kwa hii kanisa, wanayuthi wote niwaone mkono juu. Jogu, simama juu Jogu. Damu thaitha wa cira. Wakati wa kuoa ukifika, hata kama Mungu amekuambia unafaa kuoa fulani, enda kwa maombi kama mara 15. Ũrie Ngai nĩ atĩa ũguo araiga we? Tia kũrora werũ wa mũndũ na kũraiha na gũcekeha. Kũikia ithandũkũ nĩ haki. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi, hapa si Njoroge, hapa si yeyote, ni Yesu mwenyewe, ila ni Bwana. Mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiole. Mwakiachana na unataka kuhudumu kanisa kama hili, nitupelekane hivyo bila mambo mingi. Tuko jeuzi, na niwaambie Yesu hayuko mbali kurudi. Unaona venye mambo inaenda kwa dunia? Watu wanauana nini, hiyo mambo yote inakuonyesha kwamba kuna dalili ya Yesu kurudi. Haleluya. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiole au apatane na mumewe tena, Mume asiachane na mkewe. Kwa hivyo yeyote ametoka kwake sababu ya pepo fulani anafaa kurudishwa mara moja. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sio kingine alitafuta, ni kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie watu wa Mungu kuna uzima. Hiyo maneno hatusomagi tuumize mtu, ni sababu one day kuna moto inagojea watu na kuna shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vibaya sana mzee wako akose uzimani wa milele na afanye ukose. Wewe no mwaka uge ona kwari nyama kuria matharu nduri. Kweka imatui. Danieli alisema hata kama kuna nyama nitakula maspinachi, nitakula makunu, nikuria o. No ndikwihia Ngai wakwa. Wewe ambao boma yako imeipotea, inua mkono juu. Kama wewe uko na roho ya kutaka irudi, inua mkono juu mahali uko. Bibi yako alitoroka, alienda na watoto, mambo kama hayo. Nataka hata kuna wengine nimewapea hapa na bwana zao wameanza kutembea tembea. Ngoja watembee kabisa. Ndenda nginya macere magacera weekend, reke anjie na weekend. Agathi Monday uguo nĩ ũcoka akindĩrie. Kwĩ Ngai ma. No kwa kamundu kamuoire ketagwo kamundu gaceke kairu kana kamundu fulani na hau. Gatome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa There is God in heaven. Haya, elekeza mikono na huku. Wewe hapo unajua kuna boma. Kuja hapa, wewe unajua kuna, hebu inua mkono. Wewe unajua kuna boma yako inafanyaga ulio usiku na mchana na ungetaka irudi sawa. Inua mkono juu. Fanya mkono wako hivi na utabarikiwa. Haya, sielekeza kwa mkono wangu. Huu mkono uko na mfereji, itakukuta hapo.